Yes, bana ni siku ya mwisho ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu sana kupitia magazeti, tujue nini ambacho kimeandikwa kurasa za michezo na burudani. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kule, jina ni moja tu la VOT_media na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Siku ya mwisho ya mwezi wa 10, tuna miezi miwili kukamilisha mwaka 2023. Karibu sana tutapitia magazeti. Tuanze kulitazama gazeti Mwanasport. Kile ambacho kimeandikwa siku ya hivi leo kubwa zaidi ni dabi yampa mzuka Max afunguka mikakati ushindi Yanga. Max Nzengeli mpia dabi yampa mzuka, bila shaka ni moja kati ya dabi yake muhimu sana ambayo anapaswa kwenda kuicheza. Lakini pia imeandikwa hapa nani aanze, Phiri au Baleke. Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Yanga Sports Club. Nani aanze? Aanze Moses Phiri ama aanze Jean Baleke dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans? Ni swali hapa. Gazeti Mwanasport wameandika pia kwa uzito kuhusiana na hili, lakini pia kuna taarifa kadhalika. Leo pia kuna mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ratiba yake ya Jumanne imeandikwa hapa saa 10 jioni KMC dhidi ya Mtibwa Sugar. Ratiba pia utaipata kupitia gazeti Mwanasport. Lakini pia kuna taarifa ya alama mpya ya Mwinyi Zanzibar, utaipata kupitia gazeti Mwanasport siku ya hivi leo. Lakini pia mfanano wa Onana umeanza kunitisha na nikatishwa na mfanano wa Onana. Basi gazeti hili Mwanasport limeandika kwa uzito kuhusiana na hilo. Piga chini, Roy Keane adai Bruno avuliwe unahodha United. Roy Keane, nyota wa zamani wa United, anadai kwamba Bruno Fernandes anapaswa kuvuliwa unahodha ndani ya kikosi cha United. Alichukua kitambaa kutoka kwa Jacob Harry Maguire. Sasa hivi Wakongo anataka anyang'anywe kitambaa Bruno Fernandes. Imeandikwa pia kwa uzito. Lakini mastaa hawamtaki Dabo, imeandikwa hapa kocha wa Azam Yusuf Dabo. Inaonekana mastaa wa Azam hawamhitaji Yusuf Dabo. Gazeti hili Mwanasport limeandika pia kwa uzito kuhusiana na hilo. Lakini pia gazeti la Sport Extra wenyewe pia imeandika kwa uzito hapa, Yanga kazi mnayo, imeandikwa hivyo, msiyempenda yupo fiti. Yanga kazi mnayo, msiyempenda yuko fiti. Kibu Dennis ampa mzuka Robertinho, ahidi furaha kwa wanasimba. Kibu Dennis ampa mzuka Robertinho akiahidi furaha pia kwa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo. Simba Yanga wapo vizuri. Simba wakubali mziki wa Yanga. Yanga wapo vizuri, kauli ya Simba. Kigogo asema wataingia kwa tahadhari kubwa. Aziz Ki awapa mchecheto, imeandikwa kwa uzito hapa. Habari picha ikionekana Stefan Aziz Ki pia akionekana kwa karibu kabisa hapa. Gazeti Nipashe michezo, Yanga yamtaja Robertinho, dabi Simba na mkakati mzito. Imeandikwa pia hapa, yataka kuvunja utawala wake, kuziona bukuteni. Wekundu wasema utakuwa ushindi wa jasho, na pia imeandikwa kwa uzito hapa. Twiga Stars dimbani leo dhidi ya Botswana, mechi ya kufuzu Olympic inafanyika siku ya leo. Mechi ya kwanza Twiga Stars wakishinda goli 2-0. Leo wanacheza dhidi ya Botswana pale Gaborone nchini Botswana. Utaipata pia taarifa kwa uzito hapa. Gazeti la Habari Leo michezo, habari kubwa hapa ni Simba Sports Club wa Mganda Moses Phiri, imeandikwa hivyo. Lakini Gamondi aipigia hesabu Simba Sports Club. Dodoma Jiji yaingia nne bora ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Jana walishinda Dodoma Jiji wamejikita kwenye zile nafasi nne za juu kabisa. Na hili ni gazeti Habari Leo likiandika kwa uzito pia kuhusiana na taarifa hiyo na kile ambacho kimeandikwa kwa uzito wake, na nimekusogezea upate nafasi ya kujua kile ambacho kimeandikwa. Ni kwa uchache tu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti upande wa michezo na burudani. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina liko ni moja tu la VOT_media na kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kuenjoy kuzipata taarifa zetu za kimichezo, kisiasa, kiuchumi, burudani, kijamii na Mengine mengi pia comedy na vingine vingi ambavyo unapaswa kuvipata hapa, ikiwemo tamthilia nzuri na za kuvutia. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.